Amekupa jina lililo juu ya majina yote. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Kuna uwezekano watu walikufungia nyumba. Tamani watu, mwanadamu tu ndiye alifunga nyumba. Mungu kwa sababu ya upendo wake, Mungu kwa sababu ya ukuu wake, Mungu kwa sababu yeye alikufa ili wewe uishi, mlango wako unafunguliwa katika jina la Yesu.
Amina.
Mlango wako unafunguliwa katika jina la Yesu.
Amina.
Mlango wa pesa, mlango wa kazi, mlango wa biashara, na Mungu afungue milango hiyo katika maisha yetu, katika familia yetu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambie jirani ni lipi? Uliza jirani ni lipi linalomshinda Yesu?
Ni lipi linalomshinda Yesu?
Hakuna chochote kinachomshinda Yesu.
Amina.
Wewe ni mshindi katika jina la Yesu.
Amina.
Unaweza katika jina la Yesu.
Amina.
Utapita katika jina la Yesu.
Amina.
Utamaliza vita hivi katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, ninaomba kwa muda mfupi tu tuende kuhakikisha imani yetu iko wapi. Inaitwa Revelation. Revelation kwa Kiswahili ni Ufunuo wa Yohana Mtakatifu.
Ufunuo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wa 3 verse number 20. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 20.
Inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha.
Yesu ndiye anasema, tazama nasimama mlangoni,
Nabisha.
ninabisha mlango wa roho yako.
Mtu akisikia sauti yangu.
Mtu yoyote aliye amesoma, aliye hajasoma, mtu yoyote aliye na kazi na hana kazi, mtu yoyote aliye na miguu na hana miguu, mtu yoyote aliye mtu wa namna yoyote, rangi yoyote, mtu yoyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
We, kuna wakati ulifungua mlango wa roho yako, Yesu Kristo akaingia. Swali ni hii, saa hii Yesu Kristo yuko wapi? Hiyo ndio sababu nimekuja kuzungumza masuala ya imani. Thibitisha imani yako, jichunguze mwenyewe. Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yangu. Kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yangu, katika kitabu ya Hebrews, Biblia inasema hata kuacha na hata kustenga. Akiingia ndani yako anaingia milele na milele, na kila mtu asema amina.
Amina.
Mungu hawezi kukuacha. Mwanadamu atakuacha, dada yako atakuacha, mama yako anaweza kukuacha, mpenzi wako akakuacha, lakini Yesu akiingia ndani ya maisha yako hawezi kukuacha kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambie jirani, Yesu hakuachi.
Amina. Yesu hakuachi.
Hata kama mpenzi wako alikuacha, Yesu hakuachi. Tazamia, simama, wacha imani yako iwe nini? Thabiti katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Imani yetu iko wapi? Thabiti katika Kristo Yesu. Unaweza fanya namna gani ndio uweke imani yako thabiti? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lazima uwe mtu wa kusoma Biblia. Oh, simama katika neno la Mungu, kwa sababu sisi tunahubiri neno la Mungu, Biblia ya inayoandika kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jamani, wacha nikurushe kwa John 1 verse number 12. John 1 verse number 12, nisikuchanganye sana. Biblia inasema namna gani? John 1 verse number 12.
Yohana 1:12.
Inasema, nisikize wote, haijalishi mavazi yako ni gani, wote, wote, nimesema wote, ulio na nywele fupi na ulio na nywele mrefu, wote.
Bali wote waliompokea.
Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Mimi nasema leo, ukimkubali Yesu Kristo akufanye, akupatie kibali ya kufanyika. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa wanafanyika makurugenzi.
Amina.
Kuna watu hapa wamepata kibali ya kufanyika wanabiashara.
Amen.
Kuna watu hapa wamepewa kibali ya kufanyika wenye nyumba.
Amina.
Kuna watu hapa wamepewa kibali ya kufanyika watoto wa Mungu.
Amina. Amina.
Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, Hauwezi kutuambia ya kwamba mimi naheshimu Mungu wa mbinguni. Oh, naheshimu sana Mungu wa mbinguni mpaka unaweka alama ya msalaba kwa sababu unatuonyesha umeheshimu. Jamani, na huwezi heshimu mama yako, huwezi heshimu baba yako. Hiyo ni bure. Hot air. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisema unamheshimu Mungu, ni lazima umheshimu mama yako, lazima umheshimu baba yako.
Ndio.
Ukitumwa unakimbia, ukiitwa unakimbia, ukipigwa hautoroki nyumbani, ukipigwa unalia tu na unakaa hapo, ukikemewa bado unabaki.
Ndio.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukimpokea Yesu unabadilishwa, unapokosa kukuwa mtoto wa mama yako, unakuwa mtoto wa Mungu. Oh, ni baraka ya aina gani! Mimi nilibadilishwa nikawa mtoto wa Mungu. Naweza kuwa nimeishi dhambi, nilifanya dhambi. Jamani, Yesu aliponipokea akanibadilisha, akaniosha, akanitakasa, nikafanyika kuwa mwana wake Mungu.
Hey. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema hivi, wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wake Mungu. Hakuna awaye mmoja aliye hapa anaweza kujipiga kifua akasema mimi ni mtakatifu. Utakatifu wako ni kama kiraka chafu iliyochafuliwa. Bwana asifiwe sana. Ni utakatifu wa Mungu peke yake ndio utakatifu unaooshwa katika damu ya Yesu Kristo. Mtu asema amina.
Amina.
Ah, sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe umefanyika mtoto wa Mungu.
Amina.
Mtoto, tofauti ya mtoto na mtu si mtoto na ni nini? Tafuta tofauti ya mtoto na ule mtu si mtoto ni kwamba mtoto ana urithi. Bwana asifiwe. Mwana ana urithi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu akuachilie urithi wako katika maisha haya.
Amina.
Mungu aachilie baraka zako katika maisha haya.
Amina. Hey. Amina.
Aachilie ushindi wako katika maisha haya.
Yes.
Wewe upate urithi wa pesa, urithi wa shamba, urithi wa nyumba.
Amina. Amina. Amina.
Piga Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Dhibiti katika imani ya Yesu ni kusoma Biblia. Kuthibitishwa katika imani ya Yesu ni maombi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maombi inajenga. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maombi inakuthibitisha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
I said praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ushirika, kukuja kanisani ni vitu unafanya kwa maisha yako vinakutia misingi ya Kristo Yesu, misingi ndani ya Mungu, Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, usitembee peke yako. Nina kitambaa ingine napenda kusweat. Bwana asifiwe sana. Kwani hii si kazi? Ni mtu wa kuchimba migodi ana sweat.
Eh.
Na mhubiri si asweti pia. Tumeelewana jamani? Asimnipigie makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwandishi huyo, Mungu akasema, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ya kwamba yeyote, mtu yeyote, awe mzee awe mchanga, yeyote atakayemwamini ataokolewa. Kitu tunatangaza mwaka huu ni wokovu wa wanadamu. Kitu tunatangaza mwaka huu ni watu waokoke. Kitu tunakuja kutangaza ni watu wampokee Yesu Kristo kama mwokozi na mkombozi wao.
Amen. Amen.
Nilisema ibada ya kwanza, nikasema ibada ya pili. Askofu wetu anaitwa Mark Kariuki. Kabla hajatupatia, ametupatia lengo hili, akasema mwaka huu ni mwaka wetu wa kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Injili tunayoihubiri ni injili ya Kristo aliye hai.
Injili tunayohubiri ni injili ya Kristo, kwamba Yesu anaokoa, Yesu ndiyo mponyaji. Injili hii ni ya kuwaleta wengi kwa uokovu wa Yesu Kristo. Akasema hiyo, akasema ya kwamba lengo Mungu amempatia mwaka hii, mwaka wa 2025, ni afikie watu milioni 1. Mwaka afikie watu ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1 kwa Deliverance Church. Na sisi ni watu wa Deliverance Church. Last Sunday pale nilipokuwa nikamsikiza Baba Askofu Majebi Masinda akiongea pale Umoja, akasema ya kwamba lengo kama mwaka amesema ataifikia watu milioni ngapi? Milioni 1. Askofu akasema, jamani, mimi ninaamini Mungu, Mungu anisaidie, nimsaidie askofu, nilete watu 500,000 kwa Kristo. Mimi nikasema jamani, mimi naye na kanisa la Imara Daima tutatokaje? Tutoke pakafukafu. Mimi nasema hivi, nimekuja kutangaza katika imani dhibiti, imethibitishwa ndani ya Yesu Kristo. Tukihubiri Kristo mwaka huu tufikie watu 100,000. Bwana tusaidie tu askofu na watu wangapi? Tusaidie askofu na watu ngapi? Watu 100,000. Tunaweza ama hatuwezi?
Tunaweza.
Caleb yuko wapi? Sisi tuko ngapi hapa saa hii? Tuko ngapi ibada hii? Tuko ngapi? Tuko watu saa hii ibada ya tatu. Ibada ya kwanza imeenda, ibada ya pili imeenda, hii ni ibada ya tatu. Tuko na watu 309. Kila Jumapili ijayo ukiamua tu mwenyewe eti nitaleta mtu kwa Kristo, nitaleta mtu mmoja kwa Kristo, tutakuwa wangapi next Sunday?
618.
Tunaweza kupata watu 100,000 ama hatuwezi?
Tunaweza.
Inawezekana ama haiwezekani? Jamani, inua mkono wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wachilia roho wa kuhubiri
Wachilia roho wa kuhubiri kwamba mwaka huu nitasaidia
kwamba mwaka huu nitasaidia kuleta watu kwa Kristo.
kuleta watu kwa Kristo.
Mpigie Yesu makofi. Mimi jukumu langu nauliza hivi, swali rahisi. Kondoo ndio wanazaa ama mchungaji ndiye anazaa?
Kondoo.
Kondoo ndio wanazaa. Sasa kondoo hawa walio hapa ndio wanastahili kuzaa ama mhubiri ndiye anastahili kuzaa?
Kondoo.
Kwa nguvu hizo naomba kila kondoo, kila mshirika katika kanisa letu Jumapili, amini Mungu kwa mtu mmoja, amini Mungu kwa watu wawili, amini Mungu kwa watu watatu, wale utaleta. Na mimi naye nimepakwa mafuta, nitawahubiria na watapokea Yesu Kristo. Si tumepata na hapa vizuri?
Ndio.
Tumepata vizuri ama hapana?
Ndio.
Tumepata na vizuri. Bwana asifiwe sana. Unasema na kwa nini viti hivyo viko waziwazi? Ni kwa sababu wewe hujaleta mtu. Jamani, tufikie majirani wetu, tufikie relatives wetu, tufikie workmates wetu. Jamani, tuhubiri pahali popote. Enda kwa Mark chapter number 16. Mariko 16, sura yake ni ya 15. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Msomaji wangu jamani, nisaidie.
Akawaambia,
Akawaambia wakina nani? Swali ndio hilo. Aliambia wanafunzi wake. Na mimi hapa hivi naambia Wakristo wa Imara Daima. Akawaambia, endelea baba.
Enendeni ulimwenguni mwote.
Kila mmoja wetu aende kwa majirani wote, aende kwa relative wote, kila mtu aende kwa wafanyabiashara wake wote. Ukiwa mwalimu, enda kwa shule yako yote, ukawafanye nini? Endelea, anza. Akawaambia, anza, akawaambia.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Jamani, hapa hawajasema uhubiri Injili kwa waliosoma peke yake. Biblia inasema uhubiri Injili kwa kila kiumbe, kila kiumbe, ule anayejua Kizungu na ule ajui Kizungu, aliye na biashara na ule hana biashara, aliye na mavazi na ule hana mavazi. Twende ulimwenguni kote na tuhubiri Injili. Jamani Yesu akiambia wanafunzi wake walikuwa wangapi?
Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wangapi? Night. Hiyo ni yako. Hiyo ni ya kuanguka. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanafunzi 12 peke yake. Tumeelewana jamani? Na kutoka Yesu aseme maneno haya mpaka leo, wewe na mimi tumeunga hapo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kazi ilifanyika ama haikufanyika?
Ilifanyika.
Mimi ninaposema jamani, twende tuhubiri Injili, unasema ya kwamba pastor, mimi sijawahi hubiri. Una usistahili kuhubiri. Wewe enda tangaza, ambia Wakristo huko nje, ambia watu huko nje, kanisani mwetu ishara na miujiza inafanyika. Na kweli kweli, hiyo si uongo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jamani, nikisema ushuhuda, ishara zimefanyika hapa, watu watamaminika hapa, hii madhabahu itajaa kwa ile vitu Mungu amefanya. Na mimi ukiambia wa rafiki yako na jirani na relative, pastor wetu akitabiri, ile tabiri inatimianga. Jamani, watakuja watabiriwe, watakuja waombewe, watakuja ili waone ishara na miujiza. Biblia inasema pahali popote Yesu alienda, alienda akitenda mema. Hao watu bila kuwahubiria watakuja hapa, na mimi nitahubiri, Tom atahubiri, Herbert atahubiri, wachungaji hawa watahubiri, na neno la Mungu litawaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani, jamani, inuka, enda hubiri.
Jamani, inuka. Enda uhubiri.
Una uwezo wa kuhubiri, una uwezo wa kualika mtu, una uwezo wa kupersuade mtu na akuje kanisa, ili viti hivi vilivyo wazi vikajae na kuwe na overflow katika jina la Yesu.
Amina.
Ambia jirani, mwaka hii tunaweza jaza overflow na tukaanzisha ibada ya nne.
Mwaka huu tunaweza jaza ifurike Na tuanzishe ibada ya nne.
Ambia jirani, hiyo unashika ama ushiki?
Hiyo unashika ama ushiki.
Tunaweza jaza overflow na ibada ya nne ifanye nini?
Yani
Ijae. Nilikuwa naambia wachungaji wetu tukiwa pale juu ya kwamba mwaka huu Mungu ametupaka. Askofu alizungumza na sisi tumeshika ile askofu alisema tutahubiri kila kona ya nchi yetu. Ukiwa na pasta unajua anahitaji watu wampelekee crusade, kuja tutampelekea crusade katika jina la Yesu. Tukihubiri huko, tukitangaza huko, watu waokoke, bado tunaweka nakala ya hesabu. Bora mwaka hii tufikize watu wangapi? Tunataka watu wangapi?
100,000.
Tunga watu wangapi?
100,000.
100,000. Tupunguzie askofu mzigo wa kuleta watu milioni 1. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Endelea baba, Biblia inasema aje?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote. Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Endelea.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unakumbuka imani, thibitisha imani yako. Atakayeamini, atakayeokoka na atakombolewa. Sisi hatutaki dada yako afe katika dhambi. Hatutaki ndugu yako afe katika dhambi. Hatutaki workmate wako afe katika dhambi. Sisi tuhubiri ili tunyang'anye wanaokufa katika dhambi. Tumeelewana jamani? Endelea baba.
Asiyeamini atahukumiwa.
Yes. Endelea. 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ambia jirani kuna ishara.
Na ishara.
Ambia jirani kuna ishara.
Kuna ishara.
Unapoenda kuhubiri, ishara itakufuata, miujiza itakufuata, baraka utaziona, uponyaji utaziona. Ishara gani zitakufuata?
Kwa jina langu watatoa mapepo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema sio kwa jina la William Maende. Biblia inasema kwa jina la Yesu. Biblia inasema namna gani? Kwa jina la Yesu. Watafanya namna gani?
Watatoa pepo.
Watatoa pepo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukiita jirani aliye na mapepo, tutatoa mapepo.
Amen.
Mwaka hii tutatoa mapepo.
Amina.
Tutatoa mapepo.
Amina.
Tutatoa mapepo kwa sababu ishara itatufuata.
Amina.
Endelea baba.
Watasema kwa lugha mpya.
Watasema kwa lugha mpya.
Bwana asifiwe sana. Watazungumza katika ndimi. Kama awaye yoyote yuko hapa hana uwezo wa kuzungumza katika ndimi, inua mikono yako mizuri miwili, inua mikono yako juu, sema: Bwana Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nijaze, nizungumze na ndimi, nijaze, nitoe mapepo, nijaze ishara na miujiza zikanifuate.
Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nijaze, nizungumze na ndimi, nijaze, nitoe mapepo, nijaze, ishara na miujiza zikanifuate.
Weka mikono yako pamoja, shangilia Yesu Kristo. Shangilia Yesu. Anaweka mapito pahali hamna mapito, anaweka pesa pahali hamna pesa, anaweka unabii pahali hakuna unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, pastor, mimi sasa sijawahi tabiri.
Amina.
Kutabiri ni kusema ya kwamba naona ukipona katika ukimwi katika jina la Yesu. Ni kazi ya Mungu akiponya ukimwi.
Amina.
Tumeelewana jamani?
Amina.
Kutabiri ni kusema ninaona ukifanya ndoa, ukifanya harusi, na harusi hiyo ifanyike. Imefanyika ama haijafanyika?
Imefanyika.
Inua mikono, pigia Yesu makofi. Jamani, pigia Yesu makofi. Yote tutakayotabiri kwa madhabahu haya yatatimia katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu akiahidi anasimama kutimiza ahadi yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwaka huu nilitabiri kwa kanisa hili, kuna watu watapata kazi. Already mtu mmoja alikuja akanitangazia nilipata kazi. Bwana asifiwe sana. Nikatangazia mwingine, utaenda pahali hujawahi enda. Aliniambia sijaenda nikaenda Kisii, lakini nilienda Kisii. Tumeelewana jamani? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwaka hii ni nani ameenda pahali hajawahi enda? Tumeelewana jamani?
Mimi.
Hata wewe, si ndio? Ulienda pahali hujaenda. Jamani, pigia huyu Yesu makofi. Yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Can I prophesy?
Amina.
Utashika pesa hujawahi shika katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatabiri pesa katika maisha yako.
Amina.
Ninatabiri nyumba katika maisha yako.
Amina.
Ninatabiri uandikwe kazi na government ya Ruto katika jina la Yesu. Sema amina.
Amina. Amina.
Sema amina. Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Joel, nasikia nikwambie hili. Waliokataa kukusalimia na heshima, mwaka hii watakusalimia wakiwa wameshika hivi.
Amina.
Nasikia hivyo ndani ya moyo wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inua mikono yako na upige shangwe na vigelegele. Haleluya! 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 Mpate heshima mbele ya watu. Mpate heshima mbele ya wanaume, pateni heshima mbele ya kina mama, pateni heshima mbele ya watu walio mbele yenu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Biblia inasema namna gani, Pastor Tom?
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara mingi nimepewa vitu nikakunywa bila kujua. Watu wanasema na huyu kwa nini hakufangi? Alikunywa kitu na tulitaka kufa kukufa. Haukufi, natangaza haukufi katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Utaishi kutangaza neno la Mungu, utaishi kulibariki jina la Bwana, utaishi, hautakufa katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Magonjwa iliua mama yako, kwa madhabahu haya natangaza haitakushika wewe.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Magonjwa iliua baba yako, natangaza kwa madhabahu haya, hayo magonjwa haitakutatiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Siambia jirani haiwezekani.
Haiwezekani.
Endelea baba, nataka kumaliza ibada hii.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa.
Weka mikono yako hii, una mikono ambayo imekatika. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu niangalie mikono yako. Biblia inasema kwa Kiswahili sanifu, wataweka wakina nani? Wakristo walio imani thabiti ndani ya Yesu Kristo, wataweka mikono yao Kwa wagonjwa na wagonjwa watapona. Ukienda kutangaza Yesu na mgonjwa akuweko, wewe mwekelee ukiamini ya kwamba pastor alisema tuwekelee mikono na wagonjwa wapone. Wewe unabeba anointing ya uponyaji, unabeba anointing ya uponyaji.
Amina.
Utakapowekelea mgonjwa mikono atapona katika jina la Yesu, atapona katika jina la Yesu.
Amina. Amen. La Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mikono yako iwe mikono ya upako. Nimesema mikono yako iwe mikono gani?
Ya upako.
Ukishika biashara inanawiri.
Amina.
Mikono ya upako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifanya biashara unapata milioni zenyewe zinaingia. Haleluya.
Amen.
Kuna watu washenzi walisema mimi siwezi sign checkbook na signing checkbook. Utasign checkbook katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa sababu yeye anaweka mapito pale hamna mapito.
Ndio.
Eti oh, huwezi weka account. Account yako itakuwa na si ya Kenya shillings, itakuwa ya dola.
Amina.
Wacha nirudie hiyo. Wacha nirudie hiyo. Ukipata dola, ukipata dola, hauwezi weka dola kwa account ya Kenya shillings.
Dola.
Ni lazima uweke dola account. Anzeni kujitayarisha, dollars zinakuja. Sema my dollars, my dollars.
My dollars, my dollars.
Sema dola zangu, dola zangu.
Dola zangu, dola zangu.
Dola zangu, dola zangu.
Dola zangu, dola zangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unamuuliza pastor, itawezekanaje? Hata Mary alisema itawezekanaje kushika mimba bila mume? Alishika ama hakushika?
Alishika.
Hata wewe upate kazi bila Godfather.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata wewe ubarikiwe bila mtu akusimamia katika baraka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumalizie baba 10 na soma hiyo umalize uende kwa hiyo ingine.
19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea. Endelea.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha.
Sikia, utakapotoka uende kote kote, Bwana atafanya kazi pamoja nawe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana atafanya kazi pamoja nawe. Utakapoenda kutangaza Yesu, Bwana atafanya kazi pamoja nawe.
Amina.
Ishara na miujiza zitakufuata. Endelea.
Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Kulithibitisha ile neno katika ishara
Zilizofuatana nalo.
zilizofuatana na ishara ya Mungu, ishara ya miujiza ifuatane katikati ya makazi yako, ikufuate katikati ya ujumbe wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Endelea baba. Tumalizia hapo, tusimame sisi wote. First Thessalonians, Wathesalonike.
Inasema maana ninyi wenyewe ndugu mwakujua kuingia kwetu kwenu ya kwamba hakukuwa bure.
Nyinyi mandugu na dada, soma hiyo. Sisi wote sasa hapa ndio kutumia school fees. Hebu soma mwenyewe hiyo iingie idonjo. Bwana asifiwe sana. 1 2 3 go.
Maana ninyi wenyewe ndugu mwakujua kuingia kwetu kwenu ya kwamba hakukuwa bure.
Soma na microphone. Nisikize jamani, dada mpendwa. Kwenda kwako kuhubiri injili haitakuwa bure.
Amina.
Mungu ulipa. Mungu atakulipa wewe. Mungu atakubariki wewe.
Amina. Amina.
Kuingia kwa nyumba hiyo na kuhubiri na kutangaza Yesu haitakuwa bure.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea Tom.
Lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri kama mjuavyo katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu kwa
Paulo anasema walipoenda kule Filipi waliteswa walipokuwa wanahubiri. Sisemi hii ni bread and butter.
Jamani, unaweza milango ifungwe, unaenda unataka kuhubiri, wanasema hapana, hatutaki Yesu hapa. Umeelewa? Mateso inaweza kuja mbele yako. Jamani, usikome, usikome. Endelea baba.
Twalithubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu.
Tulijithubutu katika Mungu kuinena injili. Wakatae wasikatae. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakubali wasikubali. Sisi kazi yetu tumetuma kufanya nini? Kutabiri injili.
Kunena Injili kwa kuishindania sana.
Endelea. Walifanya nini kulishindania? Walishindania injili. Naomba anointing ya kushindania injili katika maisha yako. Naomba anointing ya kuendelea katika maisha yangu.
Amina.
Naomba anointing ya kubarikiwa katika maisha yako.
Amina.
Naomba anointing ya kuinuliwa katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Endelea baba.
Kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya hila,
Endelea.
bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana Injili, ndivyo
Listen to this. Tulipopata kibali mbele ya Mungu, inua mikono yako miwili, sema Mungu nipatie kibali.
Mungu nipatie kibali.
Sema Mungu nipatie kibali cha kufanya biashara hapa nchini.
Mungu nipatie kibali cha kufanya ibada.
Nipatie kibali cha kuhubiri katika taifa hili.
Nipatie kibali cha kuhubiri katika taifa hili.
Nipatie kibali cha kujenga katika taifa hili.
Nipatie kibali cha kujenga katika taifa hili.
Nipatie kibali cha kununua katika taifa hili.
Nipatie kibali cha kununua katika taifa hili.
Kibali cha Mungu kiwe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Kibali cha Mungu kiwe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Mimi nawachilia kibali katika maisha yako, nawachilia kibali katika nyumba yako, nawachilia kibali katika watoto wako.
Amina. Amina. Amina.
Ukubalike pahali popote unapoenda katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Pigia Yesu makofi tena. Endelea jamani, endelea jamani.
Bali kama tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Yes. Dada yangu, ndugu yangu, usipigane vita vya kupendeza mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Atakupenda leo, kesho akakugeuka. Wewe pigana vita vya kumpendeza Mungu.
Amina.
Ukimpendeza Mungu, Biblia inasema atakutia taji. Ukipendeza Mungu atakutia taji. Baraka yako itaonekana, ushindi wako utaonekana. Jamani, pigana vita vya kupendeza Mungu. Na kupendeza Mungu ni kuhubiri watu waokoke. Kumpendeza Mungu ni kuhubiri watu wapone. Kumpendeza Mungu ni kuhubiri watu wapate wokovu wa Yesu Kristo. Jamani, wachana na kupendeza wanadamu, mpendeze Mungu ili upate taji la kurejoice. Bwana Yesu asifiwe sana.
Furaha.
Endelea baba.
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote.
Sikiza, maneno yako isiwe ya kujipendekeza wakati wowote. Wewe hubiri Yesu aliye hai, hubiri Yesu aliyesulubishwa, hubiri Yesu na imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana, ili ukapate taji.
Amina.
Endelea.
Kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi.
Endelea.
Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu wala.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hatukutafuta, Paulo anasema, utukufu wa namna yoyote katika mwanadamu yoyote. Wewe tafuta baraka kwa Mungu, tafuta ushindi kwa Mungu, tafuta kuinuliwa kwa Mungu, tafuta uponyaji kwa Mungu, tafuta msaada wako hautoki kaskazini, msaada wako hautoki mlimani, msaada wako unatoka kwake Mungu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Tukiwa tumeinua mikono, wacha nikuombee. Bwana, tumetambua msaada wetu utoke pahali popote, msaada wetu unatoka kwake Mungu. Bwana, kwa msaada huo kanisa hili lipone, kwa msaada huo kanisa hili libarikiwe, kwa msaada huo milango ya watu hawa wadada na wandugu ifunguliwe, milango ya promotion, Milango ya biashara, milango ya kuondoka kwenda na kurudi. Bwana Mungu, kama kuna magonjwa na maradhi, ibada hii ni ibada ya miujiza. Bwana umesema ishara hizi zitawafuata. Bwana Mungu, Bwana ponya mwanadada, ponya ndugu, ponya mtoto aliye hapa. Haja yoyote iliyo ndani ya mtu yeyote katika ibada hii, ninaiombea, ninaiombea, ninaiombea katika jina la Yesu. Biblia inasema bali popote ulipoenda ulitenda mema. Tusaidie Mungu, tenda katika ibada hii, tenda katika familia Imara Daima, tenda katika nyumba ya Mungu. Bariki watu wako, waponye watu wako, waguze watu wako na uguzo wa ishara. Natangaza ya kwamba nafasi hii ni nafasi ya kuinuliwa kwao. Nafasi hii ni nafasi ya kubarikiwa kwao. Nafasi hii ni nafasi ya kupanguzwa majonzi. Nafasi hii ni nafasi ya milango ya pesa kufunguliwa katika maisha yao. Haya yote naiomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Wakristo wapendwa wasema amina.
Amina.
Wakristo wapendwa wasema amina.
Amina.
Kama kuna mtu yeyote anafuatilia ibada hii katika mitandao yetu, ukiungana na kanisa hili kuomba toba, ombi la toba, ombi la kuokoka, na Wakristo mrudie maombi haya nyumba yangu, tukiomba na wale watu wanatazamia ibada hii. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nafungua moyo wangu, uniokoe e Mungu, Andika majina yangu katika kitabu cha uzima, Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nafungua moyo wangu, uniokoe Mungu. Andika majina yangu katika kitabu cha uzima. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti.
Leo hii nimetambua kwamba wewe Yesu ndio Mwokozi.
Leo hii nimetambua kwamba wewe Yesu ndio Mwokozi.
Biblia imesema unasimama mlangoni, unabisha, awaye yoyote atafungua moyo wake, utaingia ndani yake.
Biblia imesema unasimama mlangoni, unabisha, awaye yote atafungua moyo wake, Utaingia ndani yake.
Ingia ndani yangu na uniokoe na unisamehe, unioshe na damu ya Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ingia ndani yangu na uniokoe na unisamehe, unioshe na damu ya Yesu. Katika jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Wakristo wote wasema amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi jamani, pigia Yesu makofi jamani. Haleluya, haleluya, glory to God. Give your neighbor high ten.